Naam, huko Lamu ni kwamba visa vya wagonjwa wa shinikizo la damu na kisukari vimeongezeka katika kisiwa cha Lamu. Haya yalibainika wakati wa hafla kutolewa kwa matibabu bila malipo kwa wakazi wa kisiwa hicho, ambapo wagonjwa wengi walipatikana wanaugua kisukari au shinikizo la damu. Wagonjwa wengi walieleza jinsi wanavyokabiliana na mzigo wa kulipa ada ya hospitali kutokana na utata wa bima afya SHA. Wakazi walihamasishwa kuhusu umuhimu pia wa kuzingatia lishe bora pamoja na kufanya mazoezi.
My baby, good morning. Itika, how are you? Misiko.
I'm here helping with the Tundani Clinic this morning. The most common issues that have been presented are high blood pressure and high blood sugar levels, so diabetes related.
Commonly, hypertension is referred to as the silent killer. It's very rare for you to recognize that pressure iko juu unless you pop into a clinic, they check, alafu watakwambia maybe pressure iko juu, pressure iko chini. So now the risks that we risk ambayo unaweza pata sana sana is issues with your eyes, the kidneys and the heart.
The medical health insurances and payments for the patients. So there was a big gap, and SHA was not very well implemented, still not. So we had to find something what is better for the people here.
Tukianza kuzipata mapema ndo inatusaidia kuprevent zile complication. Ndio maana tuko hapa kwa siku 2 na tunataka tuwapatie pia information kuwa haya maradhi pia yanaweza kingwa.